BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Tumekutana hapa na wajumbe wa halmashauri kuu ya tawi hili la Maruhubi, wakiwemo mabalozi, wajumbe 10 wale waliochaguliwa na mkutano mkuu, wajumbe wa mkutano mkuu wilaya, wadi na wanachama wengine wa Chama cha Mapinduzi ambapo wapo katika tawi letu la Maruhubi hili. Lengo langu kubwa ni kuwahamasisha namna utendaji wa kazi ulivyo wa Chama cha Mapinduzi, pia na kuwajali wao wenyewe kama wafanyakazi wenzangu wa chama hichi cha Mapinduzi. Tukiwa maana hatuna mshahara, lakini kuna vitu ambavyo tukipata tunaweza kusaidiana kwa ule ule unyonge wetu, tunaweza kusaidiana. Sasa mimi kama katibu wao, awali siku zote nilipokuwa nawaomba zile nafasi, nilikuwa nikiwaambia mimi mkinipa hii nafasi tutaitumia kwa sote kuhakikisha kwamba tunashirikiana katika kusaidiana kwa hali na mali. Ndio maana leo nimepata sabuni. Nikatizama changamoto, hata tulikuwa tunafua zamani, tulikuwa tunatumia sabuni za michi. Nikatizama kweli sabuni ya mchi tunaweza tukafua sisi tulipo mjini. Basi nikaona nitafute ile sabuni ya michi tufue, lakini pia tukapata hii tende kidogo, nao pia nikasema niwakumbuke mabalozi wenzangu na viongozi wengine na wanachama ambao wamekuja kwenye tawi letu la Maruhubi. Hii mimi ni kawaida yangu, ninachopata kidogo lakini nagawana na wenzangu, kwa sababu mimi mwenyewe nasema siku zote, hasa nikichukua mfano ule watu wa Hindi wanasema fanya kwanza ndio ulalamike. Sasa mimi ndio nafanya alafu wao wasilalamike, na wao nashukuru sasa washaanza kunielewa kwamba katibu wetu yuko hivi. Kwa hiyo nitafanya haya kila hali yangu itakaporuhusu, na sitamalizia kwa mabalozi hawa. Nitaanza kuangalia wagonjwa ambao wapo ndani ya tawi langu hili, nitawapitia kuhakikisha nao wanapata sabuni na vitu vingine.
Imenifurahisha, yaani makatibu wetu wengi tuliokuwa nao hawajawahi kufanya kitendo kama hiki. Huyu mpya tuliomchagua siku nyingi, lakini ilikuwa bahati yake si nzuri. Mwaka huu ndio alibahatika kuchaguliwa. Haijapata kutokezea kitendo kama hiki leo mwaka huu.
Namshukuru kwa neema zake alomjalia Mwenyezi Mungu katibu wetu kutukirimu sabuni tukapata na tenda, alhamdulillahi rabbil alamin. Mungu amzidishie maisha mema, anayetoa naye hupewa. Mungu anampa na sisi anatupa, na anazidi kupata baraka.
Naomba kwa katibu wangu asiye mara ya kwanza wala mara ya pili, isipokuwa kila akipata riziki kwa Mwenyezi Mungu aendeleze kama hivi na umoja utasimama.
Mwenyezi Mungu azidi kumpa baraka, azidi kumpa neema, azidi kumpa kila kitu.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.